Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Top 5 Media leo tunaenda kulichambua goli la mchezaji wa Kitanzania anayekipiga katika klabu yake mpya ya kule nchini England. Huyu si mwingine ni Mbwana Ally Samatta. Ifahamike kwamba Mbwana Ally Samatta alijiunga na timu ya soka ya Aston Villa kwa dau la shilingi paundi milioni 8.5, hizo hela ukiziconvert kwa hela za Kitanzania sasa na bilioni 9 za Kitanzania. Mtanzania huyu akaamua kujiunga na timu ya soka ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu kule nchini England, na siku ya jana ama naweza kusema usiku wa tarehe 1 Februari ama Februari 1 ukawa ni usiku mzuri kwa mchezaji huyo wa Mbwana Samatta baada ya kuweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya England. Tukiangalia ligi ya England ni ligi kubwa, hamna mtu asiyefahamu ligi ya England, na ni ligi ambayo inafanya vizuri, na kama mtu ukipewa nafasi ya kucheza pale unaweza usifanye vizuri kwa sababu mojawapo, kuna mabeki wazuri, kuna viungo wazuri. Pia kama ni striker, kama sio mpambanaji huwezi ukapata goli. Tunaangalia kwa mfano kama kuna wachezaji wengi washaenda pale England wakashindwa wakarudi katika nchi walizotoka. Tukiongelea mfano mmoja hapo ni Memphis Depay, alikuwa pale katika klabu ya soka ya Man U na alicheza pale Man U lakini hakufanikiwa vizuri, akarudi tena katika ligi ya Ufaransa huko. Kwa hiyo tunaenda kuangalia goli la Mbwana Samatta ambalo ameshinda siku ya jana, na goli hilo alipata dakika 70 wakati timu yake ya soka ilipopigwa goli 2 na timu ya soka ya Bournemouth. Ifahamike kwamba goli hilo alishinda kwa kichwa, alishinda mnamo dakika 70 huku timu yake ikiwa ishapigwa goli 2, na Mbwana Samatta alisaidia timu yake kupata japo goli la kufutia machozi. Goli hilo Mbwana Samatta bana ameshinda katika mazingira ya kutatanisha sana, ama tunaweza kusema kama striker sio mpambanaji ama mwoga angeogopa kwenda kupiga hilo goli, kwa sababu ilikuwa ni mpira 50-50 kati yeye na kipa, yani ulikuwa yeye kipa akimbilie na kipa yeye mwenyewe, yani akimbilie Samatta na kipa akimbilie, lakini Samatta yeye kwa kujitoa ama kwa kuonesha kwamba ni mpambanaji aliwahi kukimbia na akapiga kichwa, kichwa kikaenda juu fulani hivi kikaingia mpaka golini, na alipopiga kichwa na kipa naye akaja akaweka mikono pale pale, yani tunaweza kusema ni upambanaji wa hali yake, ambapo Mbwana Samatta amefanya kitendo cha kishujaa sana yani. Na ukiangalia kwamba ni mechi yake ya kwanza, anaamua kupeperusha bendera vizuri ya timu ya soka ya Aston Villa na Tanzania pia kwa ujumla, akionyesha kwamba Tanzania ni wapambanaji. Huyu si mwingine alikuwa ni Mbwana Ally Samatta, na ifahamike katika vyombo vya habari vyote vya kule nchini England. Tukianzia kuna hiki kinaitwa Squawka Football kimetoa pongezi sana kwa Mbwana Samatta, ambapo kimesema kwamba Mbwana Samatta is the first player to score in Premier League. A goal on new league debut on the Villa new sign. Yaani alikuwa anamaanisha kwamba Mbwana Samatta ni Mtanzania wa kwanza kushinda katika Premier League, na katika mechi yake ya kwanza tu ameweza kupata goli safi yani. Hii ilikuwa ni chombo cha habari cha kule nchini England kinachoitwa Squawka Football. Pia tukija chombo cha habari kingine kikubwa pale nchini England kuna Sky Sport. Hamna mtu asiyefahamu channel ya Sky Sport ya Premier League pale. Na yenyewe pia imempongeza Mbwana Samatta kwa kucheza tu mechi yake ya kwanza na kushinda goli. Yani ni kitendo cha kishujaa sana. Pia tukiachana na Sky Sports, kuna vyombo vya habari kama vya hapa Tanzania, tukienda kwa Shaffih Dauda, Azam TV, yani kila aina ya vyombo vya habari hapa Tanzania vimetoa pongezi kwa Mbwana Samatta kwa kucheza tu mechi yake ya kwanza England na kupata bao. Baada ya kuona hayo basi tuenda kuangalia timu ya soka ya Aston Villa baada ya kupoteza mchezo wa jana imeshika nafasi ya 17 ama sasa hivi inakamata nafasi ya 17, na Bournemouth baada ya kuwafunga Aston Villa wao wanashika nafasi ya 16 wakiwa wana pointi 26, au ni Bournemouth. Aston Villa wao wana pointi 25 na wapo nafasi ya 17 wakiwa na pointi 25. Na Mbwana Samatta aliscore vizuri sana mnamo dakika 70 siku ya jana. Na ifahamike kwamba Mbwana Samatta ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kushinda goli katika ligi ya England, na amekuwa ni Mtanzania wa kwanza kucheza mechi ya kwanza na kushinda goli. Hizo ni rekodi za aina yake ambazo Mbwana Samatta ameweka kupitia goli lake. Pia Mbwana Samatta amefanya kwamba ni Mtanzania ama ni mchezaji wa 99 kushinda goli katika ligi ya England, yani akitokea nchi nyingine ni wa 99 akitokea nchi nyingine kupata goli katika ligi ya England. Pia ifahamike kwamba ni nchi ya 117 Tanzania imewekwa katika orodha ya wachezaji ambao wachezaji wake wamecheza katika ligi ya England. Ni nchi ya 117 Tanzania imewekwa kule katika wachezaji wa kigeni katika ligi ya England.
Kama kawaida sisi tumekuchambulia goli la Samatta, pia tumekupa rekodi ambazo Samatta ameziweka katika bao lake ambalo alishinda jana na kucheza mechi yake ya kwanza katika klabu ya soka ya Aston Villa. Sisi hatuna iana, tunasema tu subscribe channel yetu bila kutoa salamu za pongezi ama comment za pongezi kwa MBWANA SAMATTA. Ifahamike tu next game watakuwa pale Villa Park wakicheza na Chelsea. Asante, mimi nasema bye, usisahau kusubscribe channel yetu. Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.